Watazamaji wetu, hii ni ibada yetu ya pili. Hapa ni Exodus Faith Center. Tuko katika mji wa Nairobi, tuko katika Marurui na Thome ama Roysambu constituency, na tunashukuru Bwana. Majina yangu naitwa Mchungaji Steve Kariuki na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Kwa neema ya Bwana mimi ndiye mchungaji wa hapa. Wale ambao wanatazama, Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtu anisaidie na amen. Mtu anisaidie na amen. Nataka twende tu tukijenga katika our topic ambayo tumekuwa tukiongea hapa, the benefit of confession and the consequences of unconfessed sin. Na unajua neno la Mungu ni upanga unakata kuwili. So vile Mungu anaendelea kutuongelesha, kuna mambo anataka tushike. Na neno la Bwana huwa linaleta udhabiti wa imani. Anytime God speaks to you, wants to affirm your faith, wants to make your faith stable. Praise the name of Jesus Christ. Na hivyo basi tunapoendelea kuongea, imani yako hebu na ijengeke. Msimamo wako katika imani hebu na ujengeke. Na ibada ya kwanza tumeongea kanisa ambalo limepita lawama, church that is beyond blemish. Na tukaona ya kwamba kanisa ni kutolewa pahali. Kwa Kiyunani or Greek ni kusema ecclesia. Ecclesia means called outwards. Kuna pahala tulitolewa, that is why we are a church. We are not a church because of coming together. And I have said that Church of Jesus Christ is not a mega church, neither a small church or some people coming together. Kuna kazi tumefanyiwa tuwe kanisa. Kuna damu ilimwagika tukakuwa kanisa. Kwa hivyo unapoongea mambo ya kanisa, kuwa na hii revelation. It is beyond women coming together. They are called outwards, called out of darkness, called out of sin, slavery of sin, immorality. Hao ndio kanisa. Mtu anisaidie na amen. Na kuna kanisa level mbili. There is the traditional church and the spiritual church. Na tutaangalia hiyo maneno sahihi. Na nataka kuongea kitu kinaitwa true worshipers versus traditional worshipers. Waabudu wa kweli na wakikabiliana. Sio kama hiyo ndio lugha sawa dada. Na waabudu wa kitamaduni. As long as we are on earth, hatujaenda mbinguni, lazima kuwe na utamaduni. Na nataka niseme hivi ninapoanza kuingia kwa ujumbe wangu, Yesu alikuja akiwa Myahudi na akapata utamaduni wa Kiyahudi. Lakini Yesu alikuja kwa sababu kule kuabudu, the way they were doing things in the name of worshiping God, it was not pleasing God, it was not glorifying God. Na ndiposa Yesu akaja, na alipokuja maandiko inasema ya kwamba akaleta the spiritual worship, the divine worship, the true worship. Mtu anisaidie na amen. Na maandiko inasema ya kwamba akaingia katika hekalu akalitakasa. I want to say this in Jesus' name. Jesus did not come to build a temple in the sense of a structure, because they were there, structures were there, synagogues were there. A synagogue in Greek is a place of gathering, mahala pa kukusanyika. People used to gather, but they were not gathering in the sense of true worship, in the sense of worshiping God in the right way. They were gathering in a traditional way. Na kulikuwa na watu kulikuwa na tradition ya Kiyahudi ambayo ilikuwa inaitwa Judaism. And the Judaism were there to observe the law of the Jews. They were so good in keeping the law, but they were far away from observing the precepts and the statutes and the law of the Spirit of God. Na ndiposa Yesu akaja na akaleta the true worship, the worship of the spirits. And I want to bring this to you in Jesus' name. Wakati uliokoka, unastahili ujue ya kwamba mimi nimeokoka na mimi ni Mkikuyu, na kuna utamaduni wa Wakikuyu na kuna vile huwa wanaabudu. Nilizaliwa nikiwa Mkikuyu, lakini Or why do we get born again? Tunazaliwa katika roho wa Bwana na tunatolewa wakati you are born again. When you are born again, you are being drawn out of your culture and tradition, and you are connected to the tradition of heaven, which is the worship in the spirit. I know I have said so much. Are you getting what I'm saying? Mimi nimeokoka na mimi ni Mkikuyu na kuna utamaduni wa Wakikuyu. Kwa nini niokoke na Wakikuyu wanaabudu katika milima, wanaabudu Ngai wa Kirinyaga, wanaabudu Ngai wa Kĩrĩmbirũirũ? There is how they do. The reason why ni kwa sababu Yesu alipokuja, I have been born again. Mimi sasa ni Mkikuyu ambaye ameokoka. Nimetoka katika utamaduni na nimeingia katika roho wa Bwana. Why are we having people in the church and they are so much grounded in their tradition? It is because they have never allowed the Spirit of God to get inside of their lives to transform them. Ye Jesus met with Nicodemus. Nikodema alikuwa na utamaduni wake na akauliza Yesu, nitafanya nini niupate uniurithi uzima wa milele? Na maandiko inasema akaambiwa na Yesu, it is in the book of John chapter 3, ya kwamba lazima uzaliwe mara ya pili. The reason why tuna watu kanisani, they call themselves elders of the church and they are still engaging in traditional worship, in cultural worship. It is because hawajazaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili, you care less about Kirinyaga, you care less about Mukurwe wa Nyagathanga, and you begin to observe the spiritual worship. Na Nikodemo akaambiwa na Yesu, kama utafika mbinguni lazima uachane na utamaduni. Kuna watu wako kanisani na wako wazee wa kanisa, wamama wa kanisa, and maybe they will not see heaven kwa sababu hawajawahi kubali kuzaliwa mara ya pili. Am I speaking to somebody today? Kuokoka ni kuachana na utamaduni wako. Kuokoka ni kuachana na ukabila wako, ni kuachana na vile ulikuwa unafanya. I have said this, that Nicodemus alikuwa mtu ana utamaduni wake, alikuwa mtu wa sheria, lakini wakati alipatana na Yesu akakuwa transformed, akazaliwa mara ya pili, akaokoka, akaingia katika kuabudu kwa kweli. Kama tutapata watu ambao they are true worshipers, they are worshipers in the spirit, ni lazima tutoke katika utamaduni, ni lazima tutoke katika vile ambavyo ukoo wetu unaabudu na tuanze kuabudu kama vile ambavyo Roho wa Bwana atakavyo tusaidia. Again, this is a very hard message. Sababu kuna watu wako kwa kanisa na ni wa kiama kiama, wanachinja mbuzi, wanaanika mara, sijui inahesabiwa, sijui wanaangalia wakati kutanyesha kwa mara ya mbuzi. I am coming to you. Kama utafika mbinguni, haleluya. Najua najiletea hatari hapa kwa kanisa na hata wale wanatutazama kwa mitandao, lakini neno la Bwana ni hii: kama utafika mbinguni lazima uzaliwe mara ya pili kwa damu ya mwana kondoo inayotakasa na inaondoa utamaduni. Unaingia katika Kristo, unasikia vile mbinguni nasema, sio vile wazee wa Wakikuyu wanasema. Haleluya! Kuna watu wangekuwa hapo wangenichapa na mawe. Yesu alikuwa Myahudi. Read in the book of John chapter 5.
Maandiko inasema nini? Hata hapo sikuwa nimepanga nisome. Napenda Roho wa Bwana. After this there was a feast of the Jews. And Jesus went up to Jerusalem. Kulikuwa na sherehe ya Wayahudi. Walikuwa wanafanya vile wanafanyanga. Na Yesu akaenda kwa sababu alikuwa Myahudi. Let me surprise you. Maandiko inasema now there is in Jerusalem by the sheep gate a pool which is called in Hebrew Bethesda, having 5 porches. End of verse 5. Bible inasema namna gani? Now a certain man was there who laid an infirmity 38 years. Verse 8, Jesus said to him, Rise, take up your bed and walk. I want us to do a comparison here. Praise the name of Jesus. I want us to do a comparison here. Na uniangalie, unisikize kwa makini. Kulikuwa na sherehe ya Wayahudi. They were observing all their customs and their tradition. And Jesus came to this feast. Na maandiko inasema ya kwamba Jesus met with a man who was in infirmity for 38 years. Oh my God, I'm about to speak something here in Jesus' name. Kulikuwa na culture ya Uyahudi na Yesu akaenda Jerusalem. The word Jerusalem means foundation. Akaenda kwa Wayahudi. But listen to this. With all their cultures, with all their custom, hawangesaidia huyu mtu. I am here to submit you. Utamaduni hauokoi, utamaduni haukomboi. Kama utamaduni ungeokoa, huyu jamaa angekombolewa. Lakini Yesu akaja katikati ya utamaduni na sherehe ya Wayahudi akapata mtu. Ninataka niseme hivi, hautajisaidia na utamaduni. Utamaduni na custom inafunga mtu, lakini wokovu na kuzaliwa mara ya pili na true worship inaokoa maisha ya mtu. Kile kilisaidia huyu mtu sio wazee wa Wayahudi, ni Yesu Kristo. Kile kitasaidia Kenya sio wazee wa Wakikuyu, ni Yesu kwenye Yesu Mwokozi wetu. Huo ya. Maana hapa kati yenu kuna watu wamepakwa uchafu ya tumbo ya mbuzi. Eh? Hallelujah. Praise the name of Jesus. Lazima tutengeneze kanisa. Ambia mwenzako kanisa lazima itengenezwe. I wish nilihubiri hii kwa TV. Sijui kama wangekubali nimalize. Praise the Lord. Are you getting what I'm saying? Yesu akaenda Jerusalem, akapatana na mtu 38 years, alikuwa na shida, lakini Uyahudi haukuwa umemsaidia. Nataka nitangaze, kile Ukikuyu hauwezi, Yesu anaweza. Kile utamaduni hauwezi, Yesu anaweza. Kile Wakikuyu hawawezi, Yesu anaweza. Kile kabila lako haliwezi, Yesu anaweza. Heri kumwabudu Bwana kwa sababu anaweza. Mtu hataniletea ati kwa nini hauendi katika mlima wa Kirinyaga? Sitaki mlima wa Kirinyaga, nataka Yesu na Roho Mtakatifu. Huyo ndiye atanisaidia hapa duniani na nipate uzima wa milele. Kama kuna kanisa inaweza kosa wazee ni hii, kwa sababu ya injili kama hizo. Wengine walikuwa wanaabudu Mungu, siku hizi wameanza kuimba mambo ya tradition. May the Lord help us in Jesus' name. Hallelujah. Tunaongea kuhusu nini leo? True worship versus traditional worship. Praise the name of Jesus. I don't know whether, let me read this. John chapter 4 verse 20 and then verse 24. The Bible says, these are conversation ambayo Yesu Patana na mwanamke Msamaria. The history of the Samaritan. Samaritan had a cult, or they had their culture, and it was a cult. Kuna vile walikuwa wanaabudu. The Samaritan, in other words, wanaitangwa Hellenistic Jews. Hellenistic Jews walianzia after Jerusalem was captured by the Babylonians and they were taken captive for 70 years. Katika historia ya wafalme hawakuwa wana hata wakicapture, wanacapture watu ambao wako na deformities. What do you call them? Watu ambao ni vilema. So the Samaritans wakaachwa in Babylon. After 70 years, wakati watu walitoka from exile of Babylon, wakapata ya kwamba hawa watu wamezaana. Wale walikuwa birikimo na wengine walikuwa hawana viungo zote, walikuwa na deformation za mwili, na wakawaita Wasamaria, na kwa jina ingine they are called Hellenistic Jews. Praise the name of Jesus. What am I saying? Maandiko inasema ya kwamba in the book of John chapter 4, let me read from verse 19. The woman said to him, Sir, now this is the Samaritan woman, I perceive that you are a prophet. Our father, verse 20, worship on this mountain, and you Jews say that in Jerusalem is the place where one ought to worship. Wacha tuende verse 24. Na hii mnajua sana. Wacha nianze 23. But the hour is coming. Now these are the words of Jesus. Kisoma verse 21 part A inasema Jesus said to her. Wachana hizo zingine, twende verse 23. But the hour is coming and now is. Mungu afikisha kanisa lisaa na wakati wa kuabudu kwa roho na kweli. We have wasted so much time tukiabudu kwa utamaduni, mipangilio ya kidini. May the Lord take us, take the church to a season and a time of worshiping in truth and in spirit. Inua mkono wako sema, I gonna be a candidate of true worship. I will be a member of true worship. When the true worshippers will worship the Father in truth and in spirit and in truth, for the Father is seeking such to worship him. Verse 24, God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and truth. I want you to underline this before I get deeper to that word. Worship is God's condition and it's God's direction. Worship is not man's condition, or neither it is man's direction. Worship ilitoka mbinguni na worship itaishia mbinguni. Nilikuwa naambia praise and worshipers leo kwa ofisi, wao ndio wanafanyanga kazi ya milele. Sisi pastors yetu itaishia hapa. Ile kitu tutavikwa ni taji ya mbinguni, lakini kuabudu kutaendelea hata after this. Nilikuwa nawaambia mjiheshimu sana ya kwamba mmepewa ile kazi inafanywa mbinguni. Mbinguni hakunanga mapasta, labda wale walienda wakalala. Na Bible inasemanga wale wamelala hakuna kazi. Lakini kuna kuanga na maserafi na makerubi, they are worshiping. Kwa hivyo kama wewe ni mwimbaji, handle yourself with respect. Sema amen. Hallelujah. Kwa hivyo unaposema I am a worshipper, you need to understand this. Worship is God's direction. Maandiko inasema hivi, verse 24, that those who worship him must worship him in truth and in spirit. Must, underline this word, must. Na tukisema must, praise the name of Jesus. Najua umeenda shule, umepitia shule, hata kama ulipitia mlango ya nyuma. Kuna wakati mwalimu alikuwa anasema lazima mkuje na maji ya kuosha. Ukikosa kuna kuwaka na punishment. Ama ni mwalimu wetu tu.
Alikuwa anaitwa Mrs. Kelly, alikuwa anatufanyia hivyo. Kuna mtu aliambiwa ukikosa kuja na maji unalala kwa uwanja kukiwa na jua. Niangalie mwenzako mwambie tuko kanisa, kama ni kulala utoke uende ukalale nyumbani. Sababu unashangaza zangu, kwani mnalalanga kazi? Naona mtu anainama anataka kulala. Kamurara wira. Unless wewe unafanyaga kazi ya watchman, nitakuruhusu. Sema amen. Lakini kama ulilala kwa nyumba yako, tafadhali I want your attention. Praise the Lord. Na hii injili mnaonanga zikiwa ngumu ngumu, hii ndio itakuokoa. Hata hii za misisimuko utainuliwa, utanona. Ukinona uende wapi? Watu wanatakanga injili hizo, lakini hii ya kufikisha mtu mbinguni hawatakangi. Mtu anisaidie na amen. Kwa sababu nasikia ni kama nitahubiri masaa 4 hivi, wacha nitoe hii kakoti. Sema amen. Haleluya. Aya, wacha niongee sasa. Yesu akapatana na mwanamke Msamaria. Na huyu mwanamke Msamaria, they had a very long conversation. Na maandiko inasema hivi, walipokuwa wanaongea, Yesu, mwanamke huyu akamwambia Yesu, sisi na Wayahudi, praise the name of Jesus, hatutangamani. I want to submit this to your attention. Traditional worship and true worship, they don't work together. They are contrary. Ndũngĩtuĩka wa nyũmba ya Mũmbi no ũtuĩke Mũkristo. Haleluya. Ndũngĩtuĩka wa kĩama kĩama no ũtuĩke Mũkristo. Sasa mtakaa hii kanisa ama mtahama? Unajua kuna kanisa zingine wanahubiria watu, wanawaambia ya kwamba mtu haokokangi, anaacha utamaduni. Mimi nimekuja nimekuambia hivi, mimi ni Mkikuyu na ukitaka kitambulisho yangu nitakupatia, lakini nimeokoka. Haleluya. Wengine akisimama anasema de Mokristo Mogikuyu. Yeah? Praise the name of Jesus. Hata kama sitasema mimi ni wa kabila gani. Sasa unataka kuniambia nikienda Western kule nimeoa mke, nitaanza kwenda kupeleka tradition zangu, sijui mimi ni nini. Naenda kuna ambia mbona gay na mlinipatia msichana. Praise the Lord. Yesu, huyu mama akaambia Yesu, mimi ni Myahudi, mimi ni Msamaria. Na Wasamaria na Wayahudi, unajua hawa Wasamaria walikuwa outcast, walikuwa wametengwa. Praise the name of Jesus. And they came up with their own way of worship. But I want to thank God in Jesus' name. Jesus came not to the Gentiles, not to the Jews, but to all. That's why we are born again through the blood of Jesus Christ. Hallelujah. Hauwezi kuhusu niseme Wakikuyu ndio tunaokokanga. Wokovu ni wa watu wote. Sasa maandiko inasema walipoendelea na conversation yao, maandiko inasema huyu mama akaambia Yesu, sisi na baba zetu kuabudu kwetu ni katika mlima. In other words, alikuwa anaambia Yesu, we have our way of worship. You know, we are living in days watu wameadapt their styles za kukaa katika kanisa, wameadapt their lifestyle. Mimi nitakaa hivi kanisa. I'm not sorry to say, kanisa sio nyumba yako. Kanisa ni nyumba ya Mungu, na kila nyumba iko na sheria. Hata kwangu kuna sheria. Kuna sheria ya kulala, kuna sheria ya kuoga. Sema amen. Amen. Na kuna sheria, na hii si ya changi. Ukija kwangu ukiwa house help, upende usipende, lazima uende kanisa. Mmoja alisema mimi leo siendi kanisa. Tukamwambia hivi, sasa utajua kule utakaa. Ukweli wa mambo ni huu. Tukamnyang'anya funguo. Na bado nilikuwa nimeokoka. Kwanza hiyo siku nilihubiri sana. Kwa sababu sheria ya kwangu ni hii, lazima uende kanisa. Kuna sheria ya nyumba ya Bwana. Kukaa kanisani sio vile unataka.
Jesus. Huyu mama akaambia Yesu, sisi wa Samaria kuna vile huwa tunafanya, lakini Yesu akamwambia lisaa linakuja na lisaa limefika. Mimi naomba lisaa hili lifike katika kanisa la Bwana, ambapo wenye kuabudu hawataabudu kama tamaduni, hawataabudu kulingana na utamaduni wao, hawataabudu kulingana na vile wanataka, wataabudu kwa kweli na roho. The word truth represents sincerity, honesty, faithfulness and truthfulness. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo wakati unasema I am a true worshipper, unasema ya kwamba I am honest, I am faithful. Na mimi mwenyewe katika nyumba yangu na mambo yote ninafanya. Such are the people Mungu anatafuta. Mimi naomba siku ya leo katika kanisa letu Bwana apate waabudu wa kweli, Bwana apate waabudu wa roho. Mtu anisaidie na amen. Sincere worshipers. In the book of Matthew chapter 5 and verse number, Matthew chapter 15. Listen to this. And verse number 8. Jesus was speaking about the Pharisees. The Pharisees were people who were so much observant to the tradition. They had their tradition. And they were following Jesus wherever he was going. But now the contrary was, they were not following Jesus as worshippers. They were following Jesus as accusers, as betrayers. Niulizie mwenzako, do you follow Jesus as a worshipper or a betrayer? Kuna watu wanafuata Yesu kubetray kanisa, vile unakaa, vile unaongea. Na nilisema asubuhi, unajua betrayer ni yule mtu ambaye anasaliti, anaharibu jina ya kanisa. Are you following Jesus as a worshiper? Are you following Jesus while you are carrying your tradition? Mimi niliokoka, lakini nilisema sitaacha ABCD kwa sababu babu yangu alisema. Haleluya. Unajua tuko na watu kanisani na bado wanapeleka watoto wanyolewe na nyanya zao na atemewe mate, ati kwa sababu akifika miezi 3 kama hajafanyiwa hivyo, sijui ataanza kuwa na shida ya nini. Hiyo ni maroho ya shetani. Mtu anisaidie na amen. Bible inasema watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Mungu hawezi nipea baraka alafu lazima itemewe mate na nyanya na babu, lakini unapeleka watemee, wanatemea mate ya tumbaku. Kuna watu wa kanisani lakini walikataa. The Pharisees were following Jesus, but they were still holding to their tradition. May God deliver you from your tradition, that you may become a true worshiper who worships God and God alone. Na Bible inasema Yesu akapeana habari yao akasema, these people draw near to me with their mouth and honor me with their lips, but their heart is far away from me. Aliongea kuhusu Wayahudi, ndio wananifuata kila pahali ninaenda wananifuata, but their hearts are far away from me. I want to ask you this question. Tumeimba, tumefanya nini? Umetoa maneno ukasema Bwana uinuliwe, but where is your heart? God is concerned about the heart. Praise the name of Jesus. Am I speaking to somebody? In the book of 1 Peter chapter 3 and verse number 3, the Bible says, let our adornment be the inner man of the heart, who is worshipped in the eyes of the Lord. We are so much concerned with the outward matters, with the physical matters, with the traditional matters. But listen to me in Jesus' name. Jesu abatairio nĩ ngoro yaku. Yesu ana haja na moyo wako.
Wayahudi walifuata Yesu, lakini mioyo yao ilikuwa mbali. Laiti kanisa tungesikia ya kwamba Bwana anahitaji mioyo yetu. True worship begins from the heart. True worship is not determined by the kind of a chorus that we sing. True worship is not determined by the kind of the structure of the church. True worship is not determined by what kind of song that you are singing. It is determined by the man of the heart, the inner man. May God give you, may God build in you a heart of worship, a heart that does not compromise worship and tradition. May God give you a heart ambayo iko karibu na yeye. Praise the name of Jesus. If you are a worshiper and you are not sincere, your heart is far away from God. Yesu akasema, ndio wananifuata. Nikienda wapi wako na mimi. But their hearts are far away. Uliza mwenzako, where is your heart? Muongeleshe kama ni mama, muulize, wewe ni mama wa kanisa, ndio sikatai, lakini roho yako iko wapi? Mwambie hivi, Yesu ana haja na moyo wako. Mtu anisaidie na amen. Yesu akaambia huyu mama, wakati unakuja hamtaabudu katika hii milima. Akamwambia Bwana anatafuta wale wanaomwabudu kwa kweli na roho. Mtu anisaidie na amen. I want to say this in Jesus' name. Time is gone to worship the Lord and being in the church with your lifestyle. The time has come that we may change from what we want to what God wants to receive from us. The time is gone. Sisi kukaa vile tunataka na tuanze kukaa kama vile Mungu anataka. Naombea mama aliye hapa, ubatizwe na moto wa Roho, ukue kile Mungu anataka, ubatizwe na nguvu za Bwana, utoe ibada vile anataka, uguswe na uwezo wa Bwana, ufanyike mama kama vile Mungu anataka. Tumepoteza muda mwingi kukaa vile tunataka, tumepoteza muda mwingi kuabudu kwa njia ya kidini. Ninataka nitangaze kama vile Yesu alisema, wakati unakuja na sasa umekuja, wazee waabudu kwa mapenzi ya Bwana, wamama wawe kanisani kwa mapenzi ya Bwana, vijana wawe kanisani kwa mapenzi ya Bwana. Haleluya! Mtu anisaidie na amen. I want to repeat again. Worship is a condition from above. Mtu anisaidie na amen. Where did this come from? You are in the church, you are a woman, but you don't have any boundary. You can do anything. You can talk anyhow. You can fight in the plot. Hello? Baka watu wanakuitanga, eh? Ile mama alikuwa anaitwa aje? Wanakuitanga konje. Aya, unatafuta konje. Kwa sababu wewe kwa hiyo plot unainuanga watu judo. Wewe ni moto ya kuotea mbali. Sema amen. Hebu niulize hivi, mtu ameokoka anastahili akaribiwe na watu ama watoroke? Anafaa akaribiwe, lakini mbona unatorokwa? Kwa sababu watu wanajua wewe ni namba mbaya. Sema amen. Ukijishika hivi na ati wewe ni Mkristo, kuanza na haijawahi sikika duniani. Praise the Lord. If you are a worshiper, you must observe God's condition. Hallelujah. Uniulizie mwenzako, wewe kweli unakuanga umeokoka kabisa ama ni nguo tu unavaanga smart? Sema amen. Ni huyu andũ ni matherire. Watu wamekuwa wasafi. Nginya arogi ni matherire. Wamekuwa wasafi. Ukipatana na walogi wakiende, walogi ama ni waganga, whatever you call them, wakiendea hizo vitu zao, wewe Wako smart hata kukuliko wewe unakujaga kanisa. Kwa hivyo usitutishe ati uliweka wivu jana. Shauri yako. Are you a true worshipper? Are you sincere? Uliza mwenzako, are you sincere na vile uko smart? Mwambie sikatai uko smart. Lakini are you sincere? Roho iko namna gani? Sema amen. Hallelujah. I don't know whether I said this here. What the Gentiles call beautiful, sijui ama ni hivyo.
Yes.
Praise the Lord.
Is unholy.
Is unholy to the Jews. What the Jews call beautiful, it is that what is holy. Mtu alisaidia na amen. Kuna watu wanataka kupelekwa polepole. Kile ambacho wa Gentiles ni mataifa. Watu hawana imani, watu wa kidunia, hata kama wako na imani ya kitamaduni. Kile ambacho wanaita kizuri ni kile ambacho ni beautiful machoni pao. Sema amen. Lakini kile Wayahudi wanaita kizuri ni kile ambacho ni kitakatifu. And that should be our order. Tukiona mama smart, mpaka ndani yako hivyo. Lakini sio nje. Wewe uko smart lakini ndani ni ghost. Sema amen. Nasikianga Samia akiambia, Asha akiambia Sam ama Jeremy, niwekee ile ya mapowers. Eh? Unajua kuna there is a word in the book of, I think, 2 Peter chapter 3. Ukisoma verse 5, maandiko yanasema nyakati za mwisho kutakuja nyakati hatari. Ukisoma verse 5, Bible ina, sijui ama ni hapo ndani. 2 Timothy chapter 3.
Second Timothy.
Bible inasema verse 5, they will have the form of godliness but deny the power of God.
Yes, Second Timothy.
Kuna watu wako na sura nzuri lakini wamekataa the power. Na hii power ndio ina transform. Sema amen. Mama akishikwa na power, kama alikuwa msengenyi, anaenda akiambia watu like the Samaritan woman, kujeni muone Yesu. Mtu anisaidie na amen. Na hebu niongee na wamama injili kidogo. Na si vile unaongeanga, maana wamama wanaweza ongea maneno 10,000 kwa sekondi, kwa lisali moja. 10,000 words. Mama, kama hivyo unaongeanga, ukitumaga, ukipika chai haiwezi moyo na mwihinya. Kama hivyo ndivyo unaongeanga, watu wangekuwa wamejaa kanisa. Lakini 90% sio wenye wako hapa, hawakukuja leo. I wish wangekuja. 90% ya wale wana inakuanga ni masengenyo, inakuanga ni accusation, inakuanga ni vita. Kama umekaa karibu na mama, mwambie ni vile hawakukuja leo. Sema amen. There are people having the form of godliness. Uliza mwenzako mara ya mwisho, does your appearance match your heart? Muulize, do your appearance match your character? Mwambie Mungu akuhurumie. Church, we must go beyond the traditional style of worship. We must go beyond the what do you call it? The worship of our style, and we adapt the worship which is according to the will of God. That is the church that Jesus Christ is looking for. Akaambia huyu mwanamke, Mungu anatafuta watu ambao wanamwabudu kwa roho na kweli. Watu ambao wanaabudu kwa roho na kweli, they are beyond the blemish. Wako zaidi ya utamaduni, wako zaidi ya tabia na mitindo. Vijana, nataka niwaongeleshe. We are living in very dangerous ways, but you can purpose in your heart, I will emerge as a true worshiper. I don't care vijana wengine watafanya nini. Nisikia conversation ikiendelea mahali ya vijana ya kwamba hauwezi pata kijana ameokoka na amesimama vizuri. That is the lie of the devil. Hata sasa Yesu anafanya kazi. Tunaweza pata vijana ambao tunaweza unganisha kwa ndoa takatifu ya kanisa, wakipeana maisha yao, wakisema ya kwamba sitaenenda vile dunia inaenenda.
Jesus afanye nami vile anataka. I prophesy over our young people, hamtaibiwa na shetani, mtashinda nyakati hizi. Nyinyi ni candidate wa ndoa ya kanisa, nyinyi ni candidate wa harusi ya kanisa. Maroho ya kuiba vijana na utamaduni na desturi na mitindo ya kisasa ninakemea katika jina la Yesu. I declare our young people shall overcome the works of the enemy in the name of Jesus. Ningekuwa kijana ningesimama na niseme that is for me, that is mine. Sema amen. Wale wanatazama kwa mitandao mbarikiwe sana. Tunawapenda. Toka katika kuabudu. Kuabudu ni kwa Mungu, sio kwa Wakikuyu ama Wajaluo. Kuabudu ni kwa Mungu. God is the author of worship. Bible inasema he will not share his glory with a man. Let us not take the glory of God to animals. Let us not take the glory of God to the mountains. Praise the name of Jesus. Let us take the glory of God to him who it belongs to. Praise the name of Jesus. I know somebody is asking a question as I finish. Mlimani ndiko wazee walikuwa wanaenda mvua inakuja. I want to say this. We are beyond those days. That was a traditional type of worship. But our worship is a spiritual type of worship. I don't need a mountain. I need the Holy Spirit to go closer to the Father. Maandiko inasema ya kwamba when he was crucified, the veil of the temple that was 28 feet long and 6 inches thick, the Bible says it was split into two that we may get an access to the holy place, that we may get an access to the Father. I want to say this without fear. I don't need any man to represent me before God. The veil of the temple was torn, and I have an access to the Father. I have an access to the throne of grace. I have an access. I am invited in the presence of God. Amen. Sijui wazee washikane waende kwa mlima, sijui wafanye nini. Endeni shauri yenu, mimi niko mbele za Bwana, nimeokoka. God bless you so much and do you good. Father, we thank you, we give you praise. Thank you because of our viewers. Bless them and do them good. Transform them, O God. Change them from the traditional worship and the worship of the custom to the spiritual and true worship. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, we pray and give thanks. Amen. May the Lord bless you so much, our viewers, and do you good in Jesus' name. Below the screen, you have our numbers there. If you wish to partner with us through your giving, may the Lord bless you in Jesus' name. Let's appreciate Jesus.